Yes, karibu kijiweni. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133 Geita Finest. Hii hapa ni Kiswahili TV. Karibu kwa upande mwingine tupige zetu story kuhusiana na burudani ya Tanzania, si ndio? Of course hii hapa ni habari njema kwa muziki wa Bongo Flava. Kama Bongo Flava fulani hivi naiona on top, na hii ni baada ya mtandao maarufu wa burudani kutoka nchini South Africa au nchini Afrika ya Kusini, Kiswahili hivyo kabisa, si ndio? Inaitwa au mtandao huu unaitwa Culture Corrector, kuanza kupigia debe wimbo wa Komasava, ambao pia Diamond Platnumz kutoka Plus 255 Bongo Tanzania amehusika, lakini pia Clay Nkosi akashirikishwa, afu akaja akamaliza verse nyingine anaitwa Khalil Harrison. Wote wanatoka South Africa wasanii hawa wawili. So huu umekuwa ni wimbo bora au umekuwa wimbo maalum, na hii inapelekea kabisa tutegemee kwa mwaka 2026 wimbo huu kutumika kwenye michuano ya kombe la dunia 2026. Umeona? So guess what, wimbo huu ambao pia umekuwa wimbo mkubwa zaidi kwa sasa nikizungumzia Afrika, lakini pia duniani kote tunaona challenges ni nyingi sana zinafanywa na wachezaji wakubwa wa mziki au I mean wachezaji wa mpira wa miguu, lakini pia na sehemu mbalimbali dancers kibaobao Tanzania, nje ya Tanzania pia wamekuwa wakiupigia challenge and stuff like that. So maudhui yake yameweza kugusa tamaduni, that's why nahisi ndio maana umepigiwa namna fulani videbe ili uweze kwenda kushiriki au kuwa moja kati ya wimbo ambao utatumika kwenye michuano ya kombe la dunia 2026. Of course ukitazama ngoma hii maudhui yake namna fulani vya usalimiaji pale mwanzoni kabisa wa ngoma hii Diamond Platnumz ameweza kuelezea baadhi ya salamu mbalimbali kwenye nchi tofauti tofauti ikiwemo South Africa, Tanzania pia na nchi zingine ambazo of course ukitazama ngoma hiyo utakuwa unaelewa nini nazungumzia. So jarida hilo limeweza kupost na kuuliza, je, wimbo huu unafaa kutumiwa kama wimbo maalum kwenye michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2026 linalotarajiwa kufanyika katika nchi tatu, yani Marekani, Canada na Mexico? Umeona? So pia hapo kwa upande wa comment section wewe unaweza ukadropisha comment yako tuone kwa upande wako hii imekaaje kwa upande wako, si ndio? Si kama tunaelewana. So kupitia page yao rasmi ya Instagram hawa hawa Culture Corrector wameweza kuposti posta fulani hivi inaonekana hapo unavyoitazama ni ya Diamond Platnumz na kuonesha ni kama discussion fulani hivi. So akasema Komasava can be the song for 2026 FIFA World Cup. Maona, so watu wengi wamekuja kucomment, Bongo pia hawajai kuwa nyuma, wamekuja kutia comment zao za kutosha hapo, yani wanatolea mashavu ya kutosha kwamba hii ngoma lazima itumike kwenye kombe la dunia 2026. Kwa upande wako wewe pia nimekuuliza, unadhani ngoma hii inaweza ikafaa kutumika kwenye kombe la dunia 2026? Komasava, Diamond Platnumz, Clay Nkosi, Khalil Harrison wote wamehusika kutengeneza track hiyo, si ndio? What's your comment? Let me see your comment in comment section. Hii hapa ni Kiswahili TV. Hizi hapa ni time fulani hivi za kupata maburudani ya kutosha. Always wananiita Mr. Code 133 Morning Himself. Lakini kikubwa zaidi usiache kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Morning Himself underscore TZ. Lakini kwa upande wa Kiswahili TV tunapatikana vivyo hivyo Kiswahili TV online. Dondoka pale follow, then sisi kama familia au kama familia yako tutakufollow back, then tutaendelea kuishi poa zaidi, si ndio? Mimi na sign out.